Therefore the answer is nikatae mpunga mzuri tena wenye bei nafuu kutoka Tanzania kusudi nitetee hawa wavivu ambaye hawaweza kutupatia mpunga kwa gharama nzuri. So I said, no, I can't do that, because if I do that,
One Fuse, it's your think tank DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Kama utamaduni wetu lazima tumtangulize Mungu, tumshukuru Mungu, alhamdulillahi, Bwana asifiwe, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Nimeisikiliza hii hotuba ya MUSEVENI na nadhani ni moja ya hotuba muhimu na za kizalendo zaidi ambazo zimetolewa miaka ya karibuni na kiongozi yoyote wa East Africa. Nimechukua baadhi ya vipande ili ningeshauri watu mwende mkaisikilize hii hotuba. Vile vile natoa shout out kwa Citizen TV ambao nimechukua hii clip kutoka kwao. Sasa naomba tusikilize, alafu tukutane kwenye comment section tujadiliane.
more than 60 years ago, when we got independence, we did not harmonize properly on the historical mission beyond liberation. There was talk that time of Uhuru na Umoja, but it was not deeply disassembled.
Kwa hiyo hapa anaongelea, anatoa historia kwa wengi ambao wafahamu kwamba miaka 60 iliyopita baada ya kupatikana uhuru kwa nchi za East Africa, wakaongelea uhuru na umoja, lakini kuna vitu vya msingi zaidi ambavyo havikiongelewa kipindi kile. Kipindi kile malengo ya baba wa taifa wa hizi nchi za Kiafrika, hapa tunaongelea Kenya, Uganda na Tanzania, ilikuwa kwanza ni kupata uhuru na umoja, ila kulikuwa kuna vitu vingine vya msingi zaidi ambavyo havikujadiliwa kipindi hicho.
What did Uhuru na Umoja mean? That's why, therefore, we have lost 6 decades.
Kwa hiyo anasema uhuru na umoja ilimaanisha nini? Watu hawakuichambua vizuri. Anasema tumepoteza miongo 6, yani miaka 60, kwa sababu ya kutokukaa na kuchambua hivyo vitu tangia mwanzo katika uasisi wa haya mataifa yetu.
Historical mission number one is prosperity. How do you create prosperity for people? When we started this, we discovered that you could not create prosperity through aid, that somebody else is aiding you, and you think you will create prosperity.
Kaongea jambo la msingi sana. Anasema vitu vya msingi zaidi ambavyo havikudiskasiwa kipindi kile ni jinsi ya kupata maendeleo, mafanikio, kwamba waasisi wa jumuiya yetu na nchi zetu hawakuongelea hivyo vitu. Na akaongea kitu cha muhimu sana. Anasema katika vitu ambavyo tumevigundua baada ya muda mrefu ni kwamba huwezi ukapata mafanikio au maendeleo kwa kutegemea misaada ya nchi nyingine. Na hii wanafuse ambao tuko nao pamoja tangia mwanzo mpaka sasa hivi wanaelewa kwamba hii misaada na hii mikopo inayokuja kwetu sio kwa sababu ya kutuendeleza, ni kwa sababu ya kuturudisha nyuma. Na hichi ndo alichokisema Rais MUSEVENI.
And when you join the money economy, you produce a good or a service which you sell. And if you sell it persistently, you will get prosperity. Now, if that is the
Jinsi ya kupata mafanikio ni kuuza bidhaa na huduma, na ukiifanya kwa muda mrefu kwa mwendelezo, then utapata maendeleo. Na ndo hichi tulichoongelea kipindi kile katika ile video ambayo nilikutanisha, nilichambua ile kauli ya profesa akasema ndo kuwa na viwanda, ndo maana yake hii. Huwezi ukawa na maendeleo kama huwezi kuwa na viwanda. Viwanda ndo vinazalisha goods and services, bidhaa pamoja na huduma, na ukiviuza kwa muda mrefu unapata mafanikio na maendeleo.
case, then it raised another question.
Baada ya kuongelea hiyo kuuza bidhaa na huduma, ikaibua swali lingine. Msikilize vizuri.
Who buys what you produce?
Ni nani anayenunua unachokiuza? Je, una wanunuzi wa kutosha?
This is how the question of the soko comes in. Nani atanunua bidhaa zako Kwa wingi na kwa muda mrefu na kwa hakika.
Hapa anamaanisha kuwa na soko la uhakika. Tuliongelea hapo kipindi cha nyuma, moja ya mbinu ambao wanaitumia wao ni kutulazimisha sisi tuuze au tulime bidhaa sawa. Tukishalima au kutengeneza bidhaa sawa, alafu wao ndo wenye soko, ile bidhaa inakuwa kwa wingi, kwa hiyo thamani ya ile bidhaa inashuka. Na ndio hichi ambacho anachokiongelea hapa MUSEVENI. Nadhani watu tunafahamu, kwenye makala niliyotolea niliongelea moja ya mbinu ambayo wanatumia wakoloni, ukoloni wa mambo sasa. Na ndio hichi kakielewesha vizuri sana MUSEVENI. Nani anainunua bidhaa yako? Ni soko la uhakika, ni soko la endelevu.
The Africans having slept from 1958, 1955, 1957, when Ghana got independence, 1980, when they met in the Lagos, what they call Lagos Plan of Action, they identified this. They said Africa needs to organize the market of Africa to integrate it. The fragmented market of Africa will not help us.
Na hichi kitu sio kwamba Waafrika hatukijui. Kaongelea kwamba tulilala muda mrefu kuongelea soko la Umoja wa Afrika, na akasema kuna mkutano ulifanyika Lagos, Lagos Action Plan, na katika huo mkutano watu walijua kwamba hili ni tatizo linatakiwa lifanyiwe kazi, na wakaliongelea, lakini halikuwahi kufanyiwa kazi, na kwamba soko lililovunjika vunjika la Afrika haliwezi kutusaidia, inabidi tuwe na soko letu wenyewe kwa wenyewe ndani lenye umoja, tuuziane wenyewe kwa wenyewe ndani, ndo tutaendelea. Lakini ni kitu ambacho kimezuiwa kwa muda mrefu, na tunajua ushahidi hata nchi za karibu hapa, utasikia ukamwekea kikwazo huyu, kakata bidhaa ya huyu, kazuia mzigo wa huyu usiingie huku. Ni moja ya mbinu ya kikoloni ya kutuzuia sisi. Soko tunalo na bidhaa tunayo, lakini tumevurugwa wenyewe kwa wenyewe.
Now, these vikwazo are not good for the common market. Like somebody was telling me to stop the rice from Tanzania. Why? Because I have got some inefficient rice growers in Uganda.
Yaani hapa kaongea kauli ya kizalendo sana. Anasema hivi vikwazo tunavyowekeana haviwezi vikatusaidia, vinaturudisha nyuma. Akatolea mfano baadhi ya washauri wake walimwambia yeye MUSEVENI awekee vikwazo mchele unaotoka Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wenyewe Uganda ndani wana walimaji au wana wakulima ambao hawatekelezi wajibu wao vizuri. Unaona uzalendo wa kiasi gani kwamba kakataa kubeba uzembe wa wakulima wa nchi yake na kuwapa upendeleo kwa kuumiza nchi nyingine.
Therefore, the answer is nikatai mpunga mzuri tena wenye bei nafuu
Umeona, kwanza nikatai mpunga mzuri, kwa hiyo ni kitu kizuri. Cha pili, wa bei nafuu.
kutoka Tanzania kusudi nitetee hawa wavivu
Huu ndo uzalendo. Yani unasema ukweli hata kama ni watu wako, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni ndugu yako, unamwambia ukweli, na ndo huu ndo ukweli.
ambaye hawaweza kutupatia mpunga kwa gharama nzuri. So I said, no, I can't do that, because if I do that,
Kwa hiyo akasema hapana, nimekataa, nikasema siwezi kufanya hivyo. Iwapo nitafanya hivyo,
I'll be committing three sins.
nitakuwa nafanya makosa matatu, dhambi tatu.
Kwanza, I will stunt the Tanzanian rice grower. I will stunt, but in our language we call it kuzingamia, to make a child not grow properly. So that Tanzanian rice grower will now no longer grow as much as he would have done, because if he gets a market in Tanzania on merit, he gets a market on merit, not because he's protected, because he's cheaper. He gets a market in Tanzania, he adds the one of Uganda, he adds the one of Kenya. He has got enough market to help him grow and grow and grow and grow and grow and grow. So if I block him, that opportunity, I have killed it.
Kaongea kizalendo sana, akasema Dhambi ya kwanza ambayo atakuwa anafanya iwapo atazuia mpunga au mchele wa kutoka Tanzania kuingia Uganda, atadumaza soko la yule mkulima wa Tanzania, kwa sababu yule mkulima wa Tanzania iwapo atauza vizuri Tanzania, atauza vizuri Kenya, atauza vizuri Uganda, atakuwa na atazidi kukua. Lakini iwapo atapoteza soko mfano la Uganda, kwa sababu let's say yeye kama kiongozi wa Uganda kaeka ubinafsi wa kutetea watu wake ambao hawastahiki, then yule mkulima wa Kitanzania atadumaa, atashindwa kukua. Hii inahitaji uzalendo wa hali ya juu sana kuongea ukweli wa aina hii.
But secondly, I am punishing the Ugandans
Lakini amesema cha pili, nitakuwa na waadhibu wa Uganda. Kivipi?
to be forced to buy expensive rice on behalf of the inefficient Ugandan rice growers.
Kuwalazimisha Waganda wanunue mchele wa bei kubwa kwa sababu ya uzembe ya wakulima wa Kiuganda. Akimaanisha nini? Badala ya kuruhusu wanunue mchele wa bei rahisi wa kutoka Tanzania, mfano ni shilingi 1000, akauzuia, wale wazembe au wakulima wa Kiganda ambao ni wazembe watapata soko la kipendeleo. Kwa hiyo watauza mchele wao kwa bei ya juu, labda 1500 au 2000. Anaiumia ni raia. Na hichi ni kitu ambacho nilikuwa natamani hata kwenye mafuta ingekuwa hivi kwa nchi zetu za East Africa na wakawa na umoja. Leo hii tunanunua mafuta kwa bei juu na tunajua petroli, nishati iko juu. Mrusi anauza mafuta kwa bei ya kutupa kabisa. Nadhani natamani tungeweza kuimplement tukanunua yale mafuta Mrusi kwa bei chini, gharama zetu zingishuka, hata gharama za kimaisha zingishuka. Unajua mafuta ni kitu ambacho kikipanda kila kitu kingine kinapanda bei. Na hapa naongea mafuta, petroli na diesel, nishati. Ikipanda bei nishati, kila kitu kingine kinapanda bei, na nishati ikishuka bei, kila kitu kinashuka bei. Kwa hiyo natamani tungeweza kununua nishati ya bei rahisi, lakini tumeacha kwa sababu ya pressure ya nchi za magharibi. Ndo haya anayosema raia wa hizi nchi zinaumia kwa kununua nishati ya bei ya juu, na wakati tuna option ya kununua nishati ya bei ya chini ya kutoka kwa Mrusi. Na ndo hata Jaishankar wa India akakataa, akasema hamwezi mkatupa pressure, sisi tuache kununua mafuta ya bei rahisi kwa ajili ya uchumi wetu, tununua mafuta ya bei ya juu kwa sababu ya pressure yenu. Kwa hiyo it's the same thing hapa anachokielezea.
But thirdly, I am also okulemaza, if you understood our Bantu dialects there, okulemaza is to cripple, to render disabled somebody, my own rice growers, because if I protect them,
Anasema cha tatu nitakuwa okulema, akatumia neno la Kiganda, kukripo ni kudumaza au kutia ulemavu wakulima wa Kiganda. Kwa sababu gani? Atakuwa anawapa upendeleo,
they will not struggle to become efficient.
kwa sababu hawatohangaika, hawatojituma kuwa wenye ubora,
They will just rely on my protection
hawatokuwa fanisi, watakuwa wanategemea tu ulinzi wangu.
and continue being inefficient. So na wao nitawaua kwa kuwabembeleza na kuwapa soko ya bandia, to give them market when in fact they don't deserve to be in the market. There's
Na hapa kuna kitu cha muhimu sana akaongea, na sio mara ya kwanza. Nakumbuka hata kuna kipindi watu wakawa wanalalamika kwamba vitu vimepanda bei, unga umepanda bei, mikate imepanda bei. Akawaambia kuleni miogo, kuleni vyakula vyetu vya asilia. Na mimi niliungaga mkono kipindi hicho. Mmoja wa watu wenye busara sana alifatwa. Unajua zamani miaka hiyo, actually anaitwa Hassan al-Basri wa Iraq. Jamani, vitu vimepanda bei. Akawaambia rakhisuha bitarkiha, vishusheni bei kwa kuviacha. Mnapoona unga umepanda bei, mchele umepanda bei, sijui sukari imepanda bei, viacheni, turudi katika, tuna option, lakini ni uzembe wetu wa kiakili. Kwa nini tusiendelee kula mihogo? Kwa nini tusirudi kula viazi vitamu? Kwa nini tusiendelee kula uji? Tuache ule uzembe kwamba lazima tupate kitu fulani kwa sababu ndo tumetengenezewa. Kitu ambacho sio cha lazima kikipanda bei, achaneni nacho, kitashuka bei.
the question of undugu. These people we want to create prosperity for. These people want to create strategic security for. Who are they? Ni wale watu wamoja. Waganda, Wasamia, wa Uganda na wa Kenya, Wateso, Waluhya, unakwenda mbali wanawaita Bagisu.
Unakuja Cheptais wanawaita Wabukusu. Then you go to the Sabiny. Mzee Moi used to like to go to Sabiny very much because he knew why he was going there. Because the Sabiny wanasema Takwenya, Subata Kwenya, they are the Kalenjin of Uganda, the Karamojong, and the Turkanas who are stealing cows. It's part of the Undugu steal from one another, but they speak the same language. All these Africans, the Luos, these Luos of Kisumu, they come from South Sudan through northern Uganda. Jaramogi, if you go to Amuru district, you'll find the Ramogi clan there, the one of His Excellency Raila Odinga. They are there. Then my group, when I go to Kisii, I find children there, they call Kwambuka. Kwambuka, what is Kwambuka here? Kwambuka is exactly what it means in my language. The other day I saw a boy who came with Her Excellency the Charge d'Affaires from Giriama. Imagine Giriama, near the ocean. The boy is called Karisa. I said, what do you call, what is Karisa in your language? It means exactly what it means in my language. So these people, we are begging, please, you people, work for your prosperity. Work for your strategic security by uniting economically and politically. They are the same people. So how can you fail to use this infrastructure created by God for you, free of charge, and you don't use it for the benefit of these people? And moreover, they even have
Aisee, kaongea kitu cha muhimu sana. Natamani hivi vitu watu tukiviimplement vitu vya aina hii, na kuhakikishia hapa tunaongelea East Africa, lakini Waafrika kwa ujumla tutatoboa. Kaongelea connection ambayo ipo kati ya nchi za East Africa, baadhi ya makabila ambayo yako Kenya, yako Tanzania, Tanzania yako Uganda, wengine yako Sudan, wengine wametokea huku, wanapita huku. Kaongelea wote ni kitu kimoja, ni makabila sawa. Wengine wametokea Sudan wakapitia Uganda wakaenda huku, wengine wako Mombasa lakini wana uhusiano na huku. Wakikuyu kamuongelea Odinga, kamuongelea Daniel Arap Moi, kaongelea Watanzania, wote ni kitu kimoja, na huu ndo uhalisia. Tulitenganishwa na mipaka ya mkoloni, lakini uhalisia ndo huo. Anasema tunashindwaje kutumia hivi vitu na wakati Mungu ametupa umoja wa watu? Tayari tuna umoja kwa sababu ni kitu kimoja, makabila hayo hayo ndo hayo hayo. Kaongelea kabila lake, lakini kuna kijana ambaye alikuja kutoka Mombasa. Kwa hiyo kaongelea umoja, na hivi ndo vitu ambavyo Afrika tumetenganishwa na mipaka, lakini uhalisia sisi wote ni wamoja. Kwa hiyo akasema inapoongelea swala la umoja inabidi tuzingatie na tuitumie kama fursa, kwa sababu tayari tuna umoja katika hizi nchi zote, na akataja makabila yote. Natamani hivi vitu tuweze kuviimplement, tutatoboa ndugu zangu wa Afrika.
one dialect which is not contested, because the other dialects, Giriama, Kisii, Nandi, Runyankore, Luganda, those you may have some issues. But we have got a dialect which is not contested. This is Swahili.
Alafu kaongea baada ya yote, anasema bado tuna baraka nyingine. Kaongelea kwamba kuna makabila tofauti tofauti, kaongelea Kikisii, Kikuyu, na mimi nitaongeza kidogo ambayo ya Kitanzania, kuna Kisukuma, kuna Kichaga, kuna makabila mengi katika haya lugha nyingi, lakini anasema pamoja na yote tuna lugha moja ambayo haipingiki, ambayo inakubalika kote, ambayo wote tunaiongea, na lugha hiyo ni Kiswahili.
So we are not like the European Union who don't have a language.
Anasema sisi sio kama Umoja wa Ulaya ambao hawana lugha. Hii of course nimeikata. Ukiingia kwa nakwambia, wakiingia kwenye bunge lao la Ulaya kila mtu anaongea, Mjerumani anaongea kivyake, Msweden anaongea kivyake, Mfaransa anaongea kivyake, kila mtu anaongea kivyake, wote wamekaa kutumia yale translator kwenye masikio. Alivyomalizia hapa utaenda kuiangalia, watu wakacheka sana. Anasema ukimaliza kikao mnatoka pale unakaribia kwa kiziwi kutokana na muda mrefu wa kuvaa hiyo translator, ile headphone.
But here, Swahili is not contested.
Anasema lakini kwetu Kiswahili haipingiki, hakuna mtu anaipiga lugha ya Kiswahili, inakubalika kote.
It can be used in the whole of East Africa.
Inaweza katumika East Africa kote,
The whole of Eastern Congo,
Anasema Eastern Congo, mashariki ya Congo,
the whole of northern Mozambique, the whole of northern Zambia.
Mozambiki, Zambia.
It is really a gold coin which we have in our hands.
Anasema tuna sarafu ya dhahabu ambayo tunayo mikononi mwetu. Na ni kweli anachokisema, na nishai kuongelea, nilitoa makala maalum kuhusiana na lugha ya Kiswahili, na sisi hatuithamini lugha yetu, sijui kwa nini, na ina madhara kwetu sisi.
When they meet in Brussels, they can't talk. Somebody is talking German, another one is talking, then they, through earphones, by the time you are finished, you're almost deaf.
Kwa hiyo hapo ndo kaongelea huko Brussels, Ulaya, wakikutana na umoja wao, kila mtu anaongea lugha yake na maheadphone, ukimaliza unakaribia kwa kiziwi.
And to remove the irrationality, you look at Africa. Africa
Anasema na kuondoa huu ujinga, irrationality. Anasema hebu iangalie Afrika, na hii ndio hali halisi.
really is amazing.
Anasema Afrika ni ya kushangaza
And Latin America.
pamoja na Latin America.
Because Africa is one house,
Katoa mfano mzuri sana, anasema Afrika ni nyumba moja. Na ukirudi hapo nyuma, kama alivyoelezea baadhi ya makabila na malugha ambayo yameingiliana East Africa, ni ukweli, ni uthibitisho tosha wanachokisema,
one building.
ni jengo moja.
Now, the sitting room is another country.
Yani sitting room ni nchi fulani.
The bedroom is another country. The other one is another country.
Kwa hiyo akasema Afrika ni nyumba moja, lakini kwenye hiyo nyumba sitting room ni nchi inajitegemea, chumba ni nchi inajitegemea, jiko ni nchi inajitegemea, lakini ni nyumba hiyo hiyo.
Now, to go from the bedroom to the outside, you must go through another country. You must go get a visa. You must get...
Anasema ili kutoka chumbani kwako uende sitting room inabidi upite katika nchi nyingine, uombe visa, uombe ruksa ndo upite.
What's this now?
Anasema huu ni ujinga gani huu? Hajatumia neno ujinga, lakini nimeparaphrase. Anasema hichi ni nini?
Eh? Uganda is part of Kenya and part of Tanzania and
Anasema Uganda ni sehemu ya Tanzania na ni sehemu ya Kenya,
part of DRC. But we are in the bedroom there.
lakini sisi tuko kwenye chumba huko.
You fellows here, you are in the sitting room. Now to go out, we must knock. Please, can I go? Can
Anasema mtu uko kwenye chumba chako unataka kutoka, inabidi uombe ruksa. Naomba ruksa, je, naweza nikatoka nje?
I come to the sitting room? It is so irrational, so irrational. So I thank His Excellency for inviting me. Please don't allow me to talk, because if you give me audience, you do so at your own risk. I can talk for ages. Thank you very much.
Wana Fuse, kwanza nakushauri nenda mkaisikize interview. Ni ndefu, kaongea vitu vingi sana vya maana, lakini nafarijika kuona kiongozi wa Kiafrika especially kama maeneo ya karibu ambayo ni East Africa akiongea madini, akiongea ukweli na akiongea vitu vya msingi. Na hii imekuja baada ya kusaini mkataba. Ukienda kuisikiza hii interview utaelewa hapa alikuwa ametoka kusaini mkataba na Ruto alitaka kuongelea yale details. Kwa hiyo nadhani tukiweza kufanyia kazi aliyoyasema rais wa Uganda, nadhani tutatoboa. Kaongea vitu vingi sana vya msingi. Tuwe tuna soko moja, tuache kutegemea sisi kuuza vitu nje, lakini vile vile tuwe tuna uwezo wa kuzalisha. Na ni kweli anasema kila mtu, kuna kitu ambacho alikiongelea nimekiacha. Anasema advantage, kuna baadhi ya advantage. Let's say Kenya una advantage 1, 2, 3, mna bandari na mnazalisha vitu fulani, mfano chai. Uganda hamna bandari, lakini mfano mnazalisha ndizi. Tanzania mfano mna mchele. Kwa hiyo tukitumia fursa hii, kila mtu ana advantage zake na kila mtu anahitaji kwake, na tukatengeneza soko na tukauziana wenyewe kwa wenyewe, tunatoboa. Kwa sababu kwanza itakuwa ni bilateral trade, tutaepuka kufanya biashara kwa sarafu za nje, tutaepuka kupitia kwenye mifumo ya nje, tutaepuka kupangiwa na nchi za nje. Lakini muhimu kushinda vyote ni uzalendo.
MUSEVENI kaonesha mfano wa uzalendo, na nadhani TANZANIA, Kenya, Uganda, Rwanda na nchi zingine zinatakiwa ziige uzalendo huu, kuacha kuwa na ubinafsi, kuzuia bidhaa za nchi nyingine kwa sababu unataka kuprotect watu wako, na yule anauza bidhaa nzuri ina kiwango cha pili, anauza kwa bei nzuri, ila unataka kujifanya kuprotect watu wako ambao ni wazembe na wanaumia ni raia wako, kununua vitu kwa bei ya juu. Inabidi mtu na uzalendo wa kweli kuweza kusimamia hivi, na akatoa sababu zote tatu, pamoja na kudumaza upande wa pili, lakini pia kudumaza watu wako. Na natamani hii kitu kiingeza kuwa implemented kwenye swala la mafuta, tukanunua mafuta ya bei rahisi ya Mrusi kwa bei ya kutupa, kuliko sasa hivi mafuta yamepanda bei na nishati ikipanda bei, kila kitu kinapanda bei. Kwa hiyo nimependa sana uzalendo wa MUSEVENI, na naomba nadhani wenzetu wa Kenya ambao mnafahamu undani wa haya makubaliano waliyofanya, tukutane kwenye comment section. Nini maoni yako mwana Fuse? It's your think tank DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Support yenu tunai really appreciate, inasaidia sana. And as usual, kwa wale ambao wanapenda kuchat na kukutana na wana Fuse wenzio au wapenzi wenzio wa geopolitics, wakakaa wakadiscuss, watu ambao wana interest moja, watu ambao wana mtazamo mmoja, japokuwa wanaweza wakawa na taswira tofauti, lakini mnaweza mkakaa mkadiscuss, mkachambua vitu pamoja, mkabadilishana mawazo. Kwenye group yetu ya Fuse discussion lipo la WhatsApp. Kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga, utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye group ile, tuma message kwenye namba hii hapa, then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga. Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake. Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kukutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Smart 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Smart.
Easy.